Bana, leo tuko na mzee wa utopolo. Mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Bana, tupe maneno.
Maneno bwana, kama unavyoona kama sisi wa Tanzania mpaka sasa hivi unaona mimi ninakokwenda sasa hivi ni majoe kule, lakini kwa sababu naipenda nchi yangu ya Tanzania na leo tulikuwa tunawakilisha nchi kwamba Watanzania leo tulikuwa tuna jambo letu. Sasa game limeshaisha ndo matokeo tuliyopata, lakini kama unavyoona mimi na sasa hivi naelekea Majohe, lakini mimi najua kurudi kwangu mimi hakunifanyi kwamba eti atakayeniuliza nani, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nchi yetu ya uhuru. Hata saa 6 usiku mimi narudi, kwanza natoka kuisupport nchi yangu, taifa langu la Mwalimu Nyerere ambao nalipenda lenye amani na utulivu. Kwa haina kokoro ndugu yangu, muda wote mimi narudi ndugu yangu, madamu mechi imeisha salama, hakuna mtu aloumia pale uwanja Taifa, kila mmoja akatoka salama, aidha mchezaji au sisi mashabiki. Tunamshukuru Mungu kiujumla kihivyo.
Mbona umepiga leo rangi ya kijani na leo ni Taifa Stars? Tutegemea kwamba utapiga ile ya Kitanzania.
Hata ukipita kwenye vituo vya polisi au sekta yoyote ya serikali ukipita, baba, njano na kijani ndugu yangu, bendera ya taifa hiyo. Ndio maana ukiangalia bendera yangu, bwana, kijani hii hapa, bwana, huku ipo. Njano huku ipo. Bwana, mweusi ambao ni mimi hapa. Bwana, hii hapa. Bwana, blue bahari, bwana, si hii hapa. Sasa nilichokosa mimi ni nini? Labda nembo, na nembo yenyewe ndugu yangu bwana, kuna mnyama hapa. Si watu hawa, wako watatu hawa. Hawa watu hawa. Sasa Tanzania bila watu kutakuwa Tanzania tena. Kwa hiyo bado vile vile bana kuna mwenge bana, nchi yetu sina mwenge, mwenge huu hapa. Kwa hiyo mimi ndo nipo kitanzania zaidi ndugu yangu, tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mimi
Kwa sababu ndo timu ya wananchi.
Nimesema hivi, ukizungumzia Yanga ndugu yangu, jamani, nchi hii bila Yanga nani tena? Sio nchi hii inaitwa da Yanga Afrika, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Kwa hiyo mimi ni Mwafrika ndugu yangu. Kwa hiyo unachoniuliza nini ndugu yangu?
Tuhame kidogo hapa tuzungumzie mechi ya leo ya Taifa Stars na Congo.
Unajua kweli matokeo bwana tulivyokuwa tumetegemea kama Watanzania, asilimia kubwa ukiwa kama Mtanzania tumeumia, lakini sasa sifikie umeumia mpaka sasa unasema nchi yangu mimi sasa naitumbia mgongo. Nchi hii ya kwetu hata liweje. Mimi nimekwambia wangesema labda Taifa Stars inacheza mechi kesho, bwana, ungeniona mimi tena hapa, kwa sababu mimi ni Mtanzania. Usipoishangilia nchi yako ya Tanzania, ondoka mshangilie nani? Ukiona uishangilie timu yako ya taifa, ina maana wewe ni mkimbizi. Kwa hiyo basi nitakuwa utoke katika nchi uende ukakae huko. Kama unavyoona Wakongo wameshangilia leo, siku ya kesho saa nyingine wengine wanapanda malori wanaondoka zao kwao huko. Unaona bana, hao ndio ambao sio wa Tanzania. Lakini ukiwa kama Mtanzania, yani sasa hivi naenda kuchukua redio nasikiliza Tanzania tena inacheza lini? Kama kesho baba nipo tena hapa. Kwa hiyo nitaendelea kuisupport taifa langu la Mwalimu Nyerere. Katika nchi zote hazinaga nchi ya amani kama nchi hii ya Mwalimu Nyerere. Bana, tunasema hivi, mechi inayofuata, mechi tumepoteza, mechi inayofuata lazima mtu afe kule Madagascar. Mechi itakayofuata tena lazima mtu afe. Mechi zilizobaki lazima zote afe. Alafu tunaangalia tunakwenda Katari au hatuendi. Lakini mimi nimesema hivi, kuteleza sio kuanguka, na ukianguka umii, na ukiumia ufi, na ukifa mbinguni moja kwa moja. Unaona bana. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania, lazima niendelee kuisupport nchi yangu ya Tanzania ndugu yangu, na ndio maana hapa hapa nimekaa hata kama jezi ya Yanga, lakini Yanga yenyewe ipo ndani ya Tanzania. Unaona bana. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika hapa ndugu yangu.
Bana, leo tumefungwa magoli 3 kwa 0. Ni jambo la kusikitisha kidogo. Vipi wewe unahisi ni tatizo gani ambalo limesababisha tupigwe kiasi hicho?
Mimi nakwenda sasa kwenye nchi za watu ambazo hata huko sasa hivi ingawa wanakuja huko nao wanatuletea lugha yao, ingawa na sisi wenyewe tuna lugha yetu ya taifa letu Tanzania. Wale wataalamu wazungu wale waga anasema kwamba one mistake one goal. Kwa hiyo sasa kilichofanyika hapa, kuna muda fulani tuliokamata, mimi nikajua goli linarudi, lakini mwisho wa siku imefanyika one mistake, vijana wamekuja kutufunga goli. Imefanyika tena one mistake, wamekuja kutufunga goli la pili. Imefanyika one mistake, wamekuja kutufunga goli la tatu. Kwa hiyo matokeo kama unapokea kama Mtanzania, unajipanga jinsi gani, unajua hata kwenye vita kuna unapigwa, mwisho wa siku hata mwenyewe ukijipanga, mwisho wa siku unaenda kumfumua. Kama ulivyoona kuna mechi fulani walitupiga hapa, mwisho wa siku unaenda kuwapiga kwao. Kwa hiyo ni jinsi gani sisi mechi hii tumepigwa goli 3, lakini tunajua jinsi gani tutakapojipanga kwenda kulipiza na sisi kisasi. Kwa sababu anasema kwamba hapo ulipodondoka hapa usianze kupalaumu. Angalia umejikwaa wapi uweze kisikikia kwamba unaweza ukakingoa siku nyingine usijikwae tena. Kwa hiyo mimi najua kisiki kilichojikwaa leo najua hakiwezi kutokea tena, na kama kikitokea bahati mbaya twende tukauone nao hao waliobakia Madagascar huko kwao ndugu yangu. Mimi najua Katari bado ipo. Hakuna kata tamaa. Kwa nini kwenye yani tangia nchi hii ipate uhuru hatujai kushiriki kombe la dunia? Yani tunaona wenzetu tunakesha kwenye mabaa, tunaona wenzetu tu, kwa nini sisi tushindwe kwenda? Kwani wale waweza wa nini sisi tushindwe na nini? Kwa hiyo na sisi hata tunasema kwa hiyo kazi na iendelee. Madagascar anaenda kufa kwake kule. Kwa hakuna kata tamaa kama Tanzania.
Dua zote ziende kwa Taifa Stars ndugu yangu. Hakuna kurudi nyuma ndugu yangu. Hapa ni mbele kwa mbele ndugu yangu, unaona bana. Kwa hiyo mimi sina pressure. Kama unavyosema daima mbele nyuma mwiko. Tunaona hata mimi mwenyewe naona daima mbele nyuma mwiko. Kwa hata Taifa Stars daima mbele nyuma mwiko. Kwa sababu hii nembo nimekwambia, hii nembo ina maana kubwa sana, daima mbele nyuma mwiko. Ndio maana nimekwambia mimi nimekaa Tanzania zaidi. Yaani alovaa nguo Tanzania Taifa Stars na mimi nilovaa mimi. Yaani mimi naweza nikasema mimi nimemzidi kwa sababu mimi unaona mimi daima mbele nyuma mwiko. Unaona kuna watu wa Tanzania hawa hapa. Nimewasha mwenge huu hapa, nuru ya Afrika. Kwa hiyo mimi nimekaa Tanzania. Kwa hiyo mimi Tanzania ndugu yangu, naipenda Tanzania ndugu yangu. Uniambie kitu kuliko Tanzania ndugu yangu. Kwa hiyo bwana, mechi hii tumepoteza, tunajipanga kwa mechi ijayo. Jumapili Madagascar anakufa. Na kama ingekuwa inachezeka hapa Jumapili mimi ungeniona hapa. Aiza niwe na kiingilio sina kiingilio itajulikana hapo hapo, lakini mimi najua ingekuwa inachezeka hapa baba, mimi ningekuja hata hapa jamani, mimi leo sina kiingilio kwa asiye nijua nani mimi bana, mimi ningeambia naruka hapa kama mtaki mimi ninge wenyewe. Lazima nishangilie timu ya taifa. Kwa hiyo ndugu yangu, wale wa Tanzania tuendelee kuisapoti, wale wa Tanzania tuendelee kuiombea dua. Nimesema hivi, taifa hili lazima tuendelee kulisapoti kama alivyotuachia baba taifa, kwa sababu baba taifa alituachia tuendelee kusonga mbele, kwa nini rudi nyuma kuona sisi tuendelee kulisongesha hivyo mpaka kitaeleweka mwaka huu ndugu yangu. Madagascar anaenda kufa kule. Yeah.
Neno moja kwa wachezaji wa Taifa Stars, kwa sababu wengi wamelalamikia wachezaji wa Taifa Stars kwamba walikuwa wamepoa sana, na tukiangalia hata mchezaji Faisal Toto alitolewa. Je, ulihisi labda aendeleze?
Unajua mchezaji kama inafikia kipindi bado wa moto, kama kocha unamuona mchezaji huyu bado wa moto, we mwache aendelee kupiga soka, lakini kama unaona kwamba hebu ngoja kwanza pumzika, kwa sababu tunapumzika kesho Ijumaa na Jumamosi, Jumapili kuna mbunga lingine kule. Sasa labda kocha yule kaliona kwamba huyu dogo ngoja nimpumzishe ili mbunga ataenda kulipeleka kule. Kama unavyoona hata siku hiyo mechi hii ambayo tulifungwa goli moja, unaona vijana walivyokuingia kule, tukaenda kumkanda kwake nyumbani kwa yeye mwenyewe yule kuamini. Kwa hiyo sasa kocha unaweza kukuta kuna kitu kakiona. Kwa hiyo sasa wale kama kuna mtu anaanza tena kuwalaumu wachezaji kwanza, unajua ugomvi haufai. Kinachotakiwa mkae meza moja bwana, tumeteleza wapi bwana? Tumeteleza pale. Wewe mwenzangu ulikuwa beki vipi? Ulikuwa unapanda na kushuka bwana, mechi inayofuata bwana kama vipi, panda mpaka golini. Kwa hiyo hakuna haja ya kulumbana, bali ni kujiweka saikolojia, kwa sababu mchezaji unavyoanza tena kumsema akija kukusikia, yani sasa unamtoa katika mole ya uchezaji. Hata mechi inayofuata unaweza kukuta umemtoa kwenye mole ya uchezaji. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wachezaji wetu. Najua hata akiziona klipu kama hizi, kama mimi ninavyojitolea kama hivi, akiona mtu na mchezaji anapata hamasa, Madagascar anakufa 4 kule, anakufa 3 kule, watu tunasema Tanzania oye, unaona wewe mechi inayofuata sina nani wala anakufa 3 kule, unaona bwana, tunaona Katari hapa ndugu yangu, unaona bwana. Kwa hiyo tuendelee
Kutoa nafasi ya kwenda Madagascar.
Mimi ni namba moja kama nilivyokueleza, yani katika taifa hili la Mwalimu Nyerere ni sasa, yani ukizungumzia watu ambao waga, yani nilikuwa najitoa kwenye Yanga tena kinenge ubaga, hata huko kwenye Taifa Stars sasa hivi ndugu yangu, inapokanyaga mguu na Taifa Stars ni mwana mimi mwenyewe nimo, zitanishinda mechi za nje tu, nje za nje, lakini hapa taifa inapocheza Taifa Stars sasa hivi hata mechi.
Ongea na TFF kwa sababu wewe ni mhamasishaji mkubwa sana, eh? Ongea na TFF hapo.
Kwanza namuomba mi kama Mashaka Kapingo mhamasishaji wa Yanga Africans, sasa nimejitoa kinaga ubaga na kuhamasisha timu ya taifa, asiyenijua nani. Namuomba yule rais wa Zakaria, kama inawezekana hata hii mechi ya Jumapili bana nipakie kwenye ndege, mimi naenda kukipiga mbunga kule. Unaona bana? Naomba, yani mimi nashindwa hela tu ndugu yangu. Yani mimi ningekuwa na hela bana ningepanda nani pale. Tena mimi nikitokaga majiwe pale uwanja ndege hii hapa. Pipa Madagascar kule. Unaona bana? Kwa mimi ndugu yangu, yani mimi nakosa hela tu ndugu yangu, lakini mimi napenda kweli kweli niwe naishangilia timu ya taifa. Hapa penyewe nimejiunga unga hapa, kuna jamaa kanipa kiingilio, nimeingia uwanja wa taifa kuja kuiangalia timu yangu ya taifa. Mimi uwezo, yani tusiongo, nisitake kujipalilia kivile. Mimi ni maarufu lakini pesa sina. Unaona bana, tofauti na watu wanavyonidhania ndugu yangu. Yani mimi ni maarufu lakini pesa sina, na siku zote nasema kwamba sasa unaweza ukavaa shati ambayo halina vifungo, watu watakuona vicheko, yani umevaa shati mpya afu halina vifungo. Wanaona kituko huyu. Unaona bana, watu wanaona bovu, kumbe shati mpya. Kwa kwa mashabiki, Nawaomba mashabiki wa timu ya taifa, timu ya taifa inapocheza popote pale, waweke mikono juu, waseme ee Mwenyezi Mungu bariki timu yetu ya timu ya taifa iweze kushinda.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nikirudi kwenye klabu yangu sasa ya timu ya Yanga da Africans, tuna jambo letu mwaka huu ndugu, wa kutuzuia sasa hivi hatuwaoni ndugu yangu. Mimi naona wale wengine sasa hivi naona naluka luka tu. Kama unavyoona sasa hivi vikadi vinatembea. Sasa mimi nilikuwa naiomba TFF, maana juzi nimesikia kuna vilabu yani vinavyoshiriki ligi kuu ya kwetu vimeenda kuomba pale kwenye klabu ya pale kwenye makao makuu ya TFF kwamba tunaomba mechi za Yanga Yanga waingize wachezaji 8, si tuingize 13. TFF wamekubali ombi la wale timu zingine, wanasema kwamba itabidi sasa Yanga kuanzia sasa, yani mechi ya Namungo, kuanzia mechi ya Namungo Yanga aingize wachezaji 8 Namungo aingize wachezaji 13, kwa sababu sio kwa vipigo hivi ndugu yangu, unaona bana. Na sasa kwa sababu imelizia, kwa hiyo Yanga inasema kwamba ikiingiza wachezaji 11 inapigwa faini. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunaingiza wachezaji 8 kwa sababu tunajua tunawaonea huruma zetu, kwa sababu tulianza na moja moja moko moko, tumekuja na 2GB 2GB 2GB. Sasa hivi tuko na 3G 3G. Sasa hivi tunakwenda form 4 form 4 tunakwenda 5G. Yani mpaka isingekuwa imesimama ligi hii. Sasa hivi tungekuwa kwenye 5G, sio 4G tena, maana kwenye 2GB tumetoka, tupo kwenye 3G, sasa hivi tunakwenda 4G, sasa tunakwenda 5G. Kwa hiyo mimi nimekwambia moto uliochochewa sasa hivi huku kwetu huku mama, watu wanaomba poa sasa hivi. Mimi nimekwambia kama hiyo mechi ya tarehe 11, yani mimi naona imeisha. Yani kwanza hata ili kombe leo. Ngona amenigema. Maana mimi siwaoni wa kunizuia sasa hivi ndugu yangu. Maana tunapiga over nini mpaka wanaomba po kwa sasa hivi ndugu yangu. Kwanza mechi ya Namungo tunaingiza wachezaji 8. Hao wenzetu tunaingiza wachezaji 13. Na bado kipigo kiko pale pale. Tunaenda huko Mbeya huko. Na nani wale? Mbeya kwanza baba. Tunachengiza tena wachezaji 8 hivyo hivyo. Kipigo kiko pale pale. Baada hapo tunakula pause tena. Tunasubiria timu ya taifa tena icheze tena. Ikianza tu baba tunakutana na wale watani zetu wale. Baba nitamgaragaza. Mimi nimekwambia hivi sasa hivi sio mnyama tena, sasa hivi kabakabata. Maana bata wewe sasa hivi anatembea kacha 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 kacha.
Bana, asante sana.
Eh bwana poa, ila noma ndugu yangu.
Fresh fresh.
Ila noma, ila noma.